Okay. Kwa majina mimi naitwa Okanga mwenyewe, Mluhya, Kakamega County. Kwanza mimi nataka nishukuru watu wangu wa nyumbani, watu wa Kholera Ward kwa kuniamini na kunipatia support yenu, na pia mimi nawahakikishia majaliwa ya Mwenyezi Mungu 2027 kama Mungu ataniweka hai, amnipe hiyo kazi ya MCA, nitahakikisha nimewafanyia kazi. Na hiyo sio topic yangu ya leo. Nataka niongee hivi. Niliona jana kitu ilifanyika mbaya sana town. Na nataka nionye Kanjo. Na nataka nionye hii government ya William Samoei Ruto. Kwa sababu hawa mama ambao wanatembea wakiuza mayai, wengine wanauza melon, wengine wanauza vitu ndogo ndogo, wanajipanga hivyo ili huyo mtu amekaa pengine kwa nyumba 1000 ama 2000. Atafute hiyo pesa, atoe hapo school fees, atoe hapo renti, atoe hapo chakula. Lakini jana niliona Kanjo wanamwaga mayai ya mtu town. Huyo mtu already hiyo nini ambaye ameweka ndani amenunua pesa. Hiyo mayai na smokie amenunua pesa. Wewe kama Kanjo ukitoka huko ndio huko kwa kazi, lakini sheria iko wapi Kanjo kumwaga business ya mtu ambaye ameinvest pale, ameweka pesa pale? Wewe Kanjo unatoka huko unachukua hizo vitu unamwaga chini, unapasua hiyo sanduku. Ujue ya kwamba hiyo sanduku huyo mtu amejinyima ama huyo msichana amejinyima. Na watu wengi ambao wanafanya hii kazi, mimi nimetembea hii kijiji, wale ambao wanatembea wakiuza mayai, wanauza smokie, wanauza ndizi, ni masingle mother, hawana mabwana. Ameweka hapo 200 yake ili apate kitu, lakini Kanjo ambaye amesema yeye amesoma, anatoka huko anamwaga hizo vitu. Mimi nataka niambie Ruto mahali alipo, Kanjo ambao walifanya hiyo kitu inafaa wafutwe kazi. Kitu ya kwanza, afaa kuwe kwa kazi, kwa sababu hiyo ni kuonyesha kwamba nchi yetu ya Kenya imefika mahali watu wanamwagiwa chakula. Gavana wetu Sakaja ambao umechaguliwa hii Nairobi, hiyo kitu ungekuwa umeshaongea, kwa sababu Kanjo wakishafanya hizo vitu wanakuja kuripoti kwako. Mimi nataka niambie Gavana Sakaja, kando na Ruto kuongea hiyo kitu, na sijaona mtu yoyote ameongelea hiyo kitu, na huyo mama alilia sana. Wamepasua kabati yake, wamemwaga mayai, imekuwa ndani smokie. Huyo mama anauliza, hizi vitu nimechukua nitalipa na nini? Mimi nataka niambie Ruto pamoja na Sakaja, kwa sababu nyinyi ni Wanandi wawili, mmekuja hii Nairobi kuhangaisha watu. Ati sisi tukiongea hatuna authority ya kutetea yule mtu ambaye ni mtu wa chini. Nataka niambie Ruto na Sakaja, hiyo kitu ambayo Kanjo anafanya ni kitu ambayo analeta uhasama kati ya Kanjo na mwananchi wa kawaida, kwa sababu sisi raia hatutakubali tena kuona Kanjo anamwagia mtu chakula na huyo mtu ako kwa business. Kama mtu ako na makosa, mshike, mpeleke kotini, koti idili na yeye. Muache kufanya vitu ambazo zitafanya hii Kenya iharibike. Mara ingine tukiona Kanjo akimwaga chakula ya mumama, sisi kama raia, before nyinyi mchukua action kwa mkono ama before nyinyi muongee kama government, sisi kama raia tutachukua sheria kwa mkono. Na sitaki niseme tutafanya nini, kwa sababu hamwezi tembea mkimwagia watu chakula, mkimwagia watu melon, mkimwagia watu mayai, ati kwa sababu nini government? My friend, nataka niwaambie ya kwamba nyinyi chuma yenu iko motoni. Nyinyi Kanjo, nyinyi. Juzi nimekutana na Mturkana mwingine ananiambia ati mimi ndio nasemanga Turkana hawana nyama. Na nimesema Turkana hawana nyama na hakuna mahali mtanipeleka. Kama mko na nyama, chukueni Waturkana 6 wasimame kwa kilo, na mimi peke yangu nisimame kwa kilo. Mkinishinda nakufa. Hiyo watu mnakufa njaa kila wakati na mnasumbua hapa. Sasa Mturkana ametolewa kule Turkana, ameletwa kazi Nairobi, kazi ya kufanya Kanjo, ati ananitishia. Unatishia mama yako? Shenzi wewe, stupid. Fanya kazi yako, nifanye kazi yangu. Hii Kenya si ya Waturkana.
Kama umetumwa kuja unitafute, kuja tupigane mangumi kwanza before unipige risasi. Kuja one on one, head on head. Nijua kama Mturkana anaweza piga Mluya, iwezekani. Na hakuna siku itawezekana. Mturkana na Mnandi hakuna siku atapiga Mluya ngumi na Mjaluo. Yeah, yes. Huwezi piga mtu anafinya ugali ngumi, umpiga aje? Aje? Mtu unatembea na mawe kwa mfuko ili upepo isikubebe. Bwana, tuheshimiane tafadhali. Tuheshimiane. Kanjo, mheshimu wa mama wale wanafanya biashara. Kanjo, wenye uko na njaa, hata huyo mama ako na njaa. Wenye uko na njaa, wenye unamuomba shilingi 100 unaona hana, unamwaga chakula yake, hata yeye hajauza. Hiyo ushenzi mwachane nayo bwana. Hiyo ushenzi mwachane nayo. Hiyo ushenzi mwachane nayo. Saa hii kila mtu ako njaa. Ruto amepea Kenya mimba, amezaa na atafuti chakula mtoto akule. Hii Kenya kila mtu ako na shida bwana. Kanjo, mungojee mshahara yenu. Mwache hiyo stupid mko nayo. Mnamwaga aje mayai ya mtu? Chakula ya mtu mnamwaga aje? Kwa kimila ya Mluya, mtu mwenye amemwaga chakula amelaaniwa, na wewe ni mjinga stupid. Yule mtu alifanya hiyo kitendo ya kumwagia huyo mama mayai yake, we ni mjinga kama mafi kwa mkundu, useless. Na mimi siwezi rudi kusema ati pole, juu mlifanya kitu mbaya sana. Narudia kusema ya kwamba yule mama ambaye amemwagiwa chakula, Governor Sakaja lipa yeye, pimia yeye kabati ingine kama wewe unapenda hustle. Na huyo Kanja afutwe kazi, na mkuje mnishike kwa sababu nimeongea ukweli na nimeenda. Tukutane jioni.